Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia unazungumzia kwenye kombe la FA, unazungumzia mabingwa hao mara 2 mfululizo. Huku kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani katika nafasi ya robo finali ambako waliweza kuishia msimu uliopita, msimu 2020-2021. Sasa msimu mpya umeweza kuanza na mchezo wa awali kabisa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ni mchezo ambao utakwenda kuwakutanisha dhidi ya vijana kutoka kule Botswana. Hapa nazungumzia Jwaneng Galaxy na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club tayari wameshaweza kuwasili kule Botswana kwa ajili ya mchezo huo utakaoenda kupigwa siku ya tarehe 17 Jumapili ya wiki hii. Sasa unafahamu kwamba Simba baada ya kuweza kutangaza vijana ambao watakwenda nao kule, yani wachezaji ambao watakuwa katika orodha ya wale wachezaji ambao wako kule kwenda kuiwakilisha wekundu wa Msimbazi na kwenda kukipiga kule Botswana. Sasa sakata ambalo limeweza kutokea ni baada ya jina la Jonathan Mkude kutokuwepo katika orodha ya wachezaji ambao wamekwenda kule Botswana kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, na hakuna sababu zozote ambazo zimepelekea mpaka kuweza kuona Jonathan Mkude hajatokea katika mchezo huo. Pia unafahamu kwamba awali kabisa Jonathan Mkude aliweza kugoma kucheza timu ya taifa kujiandaa na michezo ya kufuzu kombe la dunia kule. Unafahamu kwamba Jonathan Mkude aliweza kuomba kuondolewa akidai kwamba ana matatizo ya kifamilia, lakini alikuwa akiweza kuonekana katika mazoezi ya wekundu wa Msimbazi, na wengi akadai kwamba Jonathan Mkude amekataa kucheza timu ya taifa ili aende akacheze klabu bingwa barani Afrika. Sasa stori kubwa ni baada ya kuweza kutangaza majina hayo, na unaambiwa kwamba Jonathan Mkude ameweza kufunguka, yani kama vile kutokwa na povu baada ya kutokuweza kuona jina lake alipo katika orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kule Botswana. Sasa na kusomea kile ambacho alichokisema Jonathan Mkude baada ya kuweza kuona tukio hilo. Anasema kwamba nimeshangaa kuona jina langu alipo na bila sababu zozote, na mazoezi nimekuwa nikishiriki na mwalimu nimekuwa na mwendelezo mzuri, na ameweza kushuhudia, akizungumzia kwamba kocha Didier Gomes da Rosa amekuwa akiweza kuona mwenendo mzuri ambao amekuwa nao Jonathan Mkude toka alipoweza kusamehewa, lakini ameshangazwa kuweza kuona jina lake alipo na bila taarifa yoyote, ikiwa tu kwamba ni mzima aumwi na hana matatizo yoyote. Akasema kwamba sisemi kama ni figisu nimefanyiwa, ila nimestaajabishwa na kitendo hichi, japokuwa uongozi haujatoa tamko lolote kuhusiana na mimi kama sitocheza ama sitopaswa kuweza kwenda huko Botswana. Baadaye kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani ni nini ambacho kinachoendelea wekundu wa Msimbazi kwa upande wa Jonathan Mkude? Ni kwamba Simba hawamtaki ama inakuwaje?